Ambalo hata serikali haijaamua. Sisi hatujasema kuchanja ni lazima. Ulazima wa nini? Tumesema anayetaka kuchanja ni hiari, na tumeweka hapo, anayetaka aende. Ukienda utapata huduma ili uende huko, kama unavyokubali kufungiwa kule siku 10, kama unavyokubali kwenda huko na kupimwa, basi kama unakubali kuchanja, ziko pale, nenda uchanje uende. Sisi tutakupa certificate kwamba wewe tumemchanja. Hakuna aliyelazimishwa na hakuna mahali pametamkwa kulazimishwa. Tusipotoshane. Hakuna serikali inayotamani watu wake wafe. Hakuna serikali inaweza kuandaa mpango wa kuua watu wake. Pale ambapo unapata mashaka, tunasema hiyo, kama unataka chukua, hutaki, ingawa tunawajibika, lakini tukisema kuna watu wanafanya kazi huko kama nilivyosema. Kwa hili niliona nieleze kwenu wazee, vijana, wakina mama, kwamba kuna watu wanakwenda kwenye mitandao wanasema sema maneno ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa wengine, kuwajengea chuki wengine, lakini msimamo wa serikali ni huo. Hakuna rais hata siku moja hajatoka hadharani akasema wote ni lazima, hajasema. Hata kama yeye ataamua kuchanja ni matakwa yake, hata kama makamu ataamua kuchanja ni matakwa yake, hata kama waziri mkuu ataamua kuchanja ni matakwa yake, halazimishwi. Na yule anayetaka kwenda hija akitaka, tumempa fursa hiyo hapo. Tusimkwaze mtu akawa ananung'unika kwa sababu ya jambo hili ambalo pia na nchi nyingine wanafanya. Kwa niliona hili niliseme hapa, lakini pia tufanye mazoezi.